Uvamizi wa maeneo. Watu wengi wanamilikishwa viwanja ndani ya miji yetu, lakini kuna vikundi vya wahuni vimeanzishwa vingi, wanakuja kuvamia hata maeneo ya watu wenye hati zao. Kwa hiyo nataka waheshimiwa madiwani na viongozi wote wa serikali wa maeneo mbalimbali, walindeni watu wanaomiliki ardhi kwa hati, kwa sababu hao ndio wanaolipa kodi kwa serikali na ndio wanaotambulika. Msiwalinde kabisa wavamizi. Na nyinyi watendaji wetu wa serikali wa ujenzi, sijui town planning, kuweni na mawakala huko kwenye mitaa, watendaji wa mtaa wavunje mara moja nyumba zote zinazoanza kuchipua ujenzi ambao hauna vibali katika mitaa, waziondoe haraka, msisubiri mpaka zinakuwa kubwa, watu wanahamia, alafu ndio mnaanza kushughulikia. Kwa sababu kila mtaa una mtendaji anayelipwa mshahara. Mtaa wako, mtaa gani huyo mtendaji wa mtaa ambaye hawezi kujua hata kwa mwezi mmoja nani anajenga bila kibali ndani ya mtaa wake? Huyo atakuwa hafai. Ni mwenyekiti gani wa mtaa ambaye una wajumbe wako wote hamwezi kujua ndani ya mtaa ni nani anayeendeleza bila kibali? Kwa hiyo ni jukumu la viongozi wa mitaa na wajumbe wote kuhakikisha sawa, mtu ana ardhi yake iwe ipangwe, ipimwe, amilikishwe, awe na vibali vya ujenzi. Hatumnyang'anyi, lakini akitaka kujenga lazima ajenge jengo ambalo linakubalika na sisi wote kulingana na master plan, lakini hicho kiwanja chake lazima kipimwe, kipangwe, apewe hati na michoro ikaguliwe, apewe kibali cha ujenzi, ndio mnamruhusu. Na niliagiza watendaji wangu wa miji, manispaa na majiji, mpango yote tunayoipanga namna hii inaanzia kwenye mtaa. Yako maoteo ya mtaa kwa mtaa, yale maoteo, ile michoro ya town planning, maoteo ya uendelezaji kila mtaa, kila kopi ipate, iwe inajua kabisa katika mtaa wangu wamependekeza nini katika ujenzi wa mtaa wangu. Tushushe hii chini. Na mkitoa kibali cha ujenzi Isamilo kwa mfano, lazima kwenye ofisi ya mtendaji wa Isamilo mpeleke kopi, ili wakimuona mtu anachimba chimba pale wamuulize. Lakini vinginevyo mnafanya siri, na wakati mwingine mnaendaenda usiku. Mnafanya siri. Kwa nini mnafanya siri? Mnawaficha wale wanaotunza maeneo. Viongozi wa mitaani ndio wanaoishi na wavamizi. Kwa nini mnawaficha taarifa? Kwa hiyo wapeni taarifa. Mkiwa na faili la vibali huku, basi faili nyingine la kibali likakae kule kwenye mtaa ambao huyo mwananchi anakwenda kuendeleza, ili iwe rahisi kwa viongozi wa mitaa kufuatilia na kusimamia na kukomesha kabisa ujenzi holela kwenye maeneo yao na uvamizi. Watu wengi wanalia sana, wanavamiwa viwanja vyao sana, na uwezo wa kwenda mahakamani hawana. Lakini kwa nini watu wanavamiwa mpaka watu wavamizi wanajenga kwenye maeneo yale na wanaishi na wanauza? Sisi tumezubaa watendaji wa mitaa. Tunaachaje wavamizi wanawazidi nguvu wananchi ambao wanamiliki au kimila, wamiliki wa asili au wamemilikishwa kwa hati? Kwa hiyo jukumu jingine, ningependa viongozi wote tushirikiane katika kuwalinda watu wote wanaomiliki ardhi kwa mujibu wa sheria. Vinginevyo hizi miliki zitakosa heshima. Ikiwa mimi na hati lakini mtu mwingine akiwa na kisu au panga au ujanja ujanja tu utapeli, anaweza akanifukuza mimi na akafanya hilo analolitaka, then hii hati watu watasema haina faida. Kwa hiyo ningependa mchukue hatua mapema. Mnamuona mtu anaanza kupandisha tofali la kwanza, ondoa lile tofali. Na ningependa tushirikiane, nitalianzisha hili ili kuhakikisha kwamba watu wote waliojenga kwenye viwanja visivyo vyao vya uvamizi wasiwekewe umeme kabisa, wasiwekewe hata maji. Hivi sasa hatushirikiani sana. Huyu mwenye kiwanja chake analia, bibi huyu analia kiwanja chake ameporwa, huyu aliyempora hapo, lakini anapewa huduma, umeme na kila kitu. Tutahakikisha kwamba watu waliojenga kwenye viwanja visivyo vyao wamevamia na huduma hawapati, tutakata umeme. Kwa hiyo hapa nawapa onyo, nitajishusha kidogo. Nimekuwa nafanya funguka kwa waziri hii ya jumla, nitaanza kampeni ya kupita mtaa kwa mtaa. Nitaanza kampeni, nitakuja Mwanza, nitachagua, nitaenda mtaa fulani. Nataka niulize tu historia, kila mtu ameishije pale, lakini na wale wavamizi nitawauliza tu, ulipataje? Kwa nini huyu anaendelea kulia siku zote Na wewe umejenga nyumba hapo. Maana wakati mwingine eti wengine wamevamiwa nyumba zao wanasema mmemwachia Mungu. Sasa kabla hawajamkuta mimi nitawasaidia hapa hapa. Tutakuja kuwauliza hao waliovamia kwa nini wamewaliza hao wenzao wamejenga, wamepata wapi hiyo haki?